Tunaukaribisha mwaka 2015, lakini hatuwezi kukosa kukumbuka vituko na vimbwanga vya mwaka 2014.
Ni ghadhabu zilizoelekezewa mgema huyu ambaye amekuwa akigema pombe katika eneo la Karagita mjini Naivasha kwa muda sasa.
Unaona nimevaa swag. Nimetoka kwa nyumba ati mtu amekufa huko chini kwa changati, hii changa yenye mnakunywa kunywaga, watu wanakufa ovyo ovyo. Mimi kashindwa, kwani mabesto amekufa?
Ndani muza motuzo.
Usidhubutu kwenda kunywa zile pombe ya shilingi 20, shilingi 30.
Mimi siwezi bila kunywa pombe.
Kwa sababu ya afya yako ndio tunakuonya hivi. Tunakuambia tena na tena usijaribu.
Mimi hii sheria ni ya kimila, nilitairi nayo, ninasherekea nayo. Hata Yesu alisema kunywa kidogo na usilewe. Kwa hivyo sitakunywa kimakosa.
Chang'aa iko na chang'aa haiwezi isha.
Kaa stand by.
Umekunywa wapi?
Nimekunywa hapa Kiambu.
Hakuna mtu anafurahia hata kidogo. Ati tuseme ati hapa Nyamare mtu amekunywa.
Huyu mzee sura yake apeleke huko.
Na ile juhudi tumefanya mpaka mahali tumefikia, isije ikawa mtu mmoja anakuja kuangusha.
Serikali iko atakuleta wapi ni?
Tabu itakuwa kwenyu nyinyi wenyewe, lakini si kwa serikali. Wakati sisi tumehubiri na tukahubiri tukasema pombe hapana.
Afisa huyu huenda hakutarajia kushuka kwenye gari kabla ya safari yao kufikia kikomo.
Jamaa huyu mwenye kofia nyekundu anayeshukiwa kuwa askari wa kaunti anazuka hapa kwa mpini wa jembe. Katika picha ya pili, jamaa yule yule anazua hofu anapoingia humu dukani akifuata windo lake, kisha kuchomoa kile kinachoonekana kuwa kisu.
Na Krismasi ilikuja mapema kwa wakazi hawa walioiga tabia za paka angalau kwa nusu sekunde.
Sasa leo tutakula ugali na maziwa.
Lakini wengine wapenda soda, bahati ilikuwa mbaya.
Ikiwa ni gari ya pombe, watu wanakunywa, serikali haitumiki na haingilii. Na ikiwa leo ni siku ya sikukuu, kwa nini serikali inakataa kutumia hiyo sikukuu?
Na katika bunge la kaunti ya Kisumu kuna mambo.
Okay?
Open this door. Open the door. If I were you, I would play a different game. Which game? This is a man's game. So you're a lady like me. Don't do these things.
We are not going to maintain you here anymore. Useless. You have been impeached you long time ago. What do you want from us?
Akanivuruta, akaniambia lazima uingie kwa pikipiki.
Alikuwa na kifikifi na dereva ya kifikifi. Hiyo mama akashangaa, akaona ajui huyu mtu na ajui dereva ya kifikifi. Tumemjuila huko ati ni muskari wa huko, ati ni muskari wa huko. Ati wa traffic, ati wa traffic.
Ni wewe ulikuwa naye? Imetoka kwa mfuko yako. Hii itakushibisha?
Kenya itanishibisha, lakini ningesikia nimekula kitu at least nipate energy.
Humu jijini kulikuwa na maonyesho ya mitindo ya kuvalia yaitwa Vazi Langu Uamuzi Wangu, au sio akina dada?
Hiyo ni tabia mbaya sana. Mimi hutembea hivi na sijui kwa nini sijaivuliwa, lakini leo naweza taka kuona nikivuliwa.
Na Mheshimiwa Magerel Langat alionja ghadhabu ya wanaohisi kwamba muda wake katika chama cha chungwa umekamilika.
We will deal with you perpendicularly or ruthless. Leo tumegundua ODM fellows are few. And I'm telling them as director of court, let them pack and go because I'm...
I don't know what's happening. I don't know what's happening.
This is a Jubilee mall that has been sent to scuttle the process of devolution that is enshrined in the Constitution of 2010.
We don't want selection. We want election. We don't want selection.
Na je, Wakenya wanahisi vipi kuhusu wanaofanyia kazi zao katika mahakama ya ICC?
Yes. Lakini wewe ni mjinga sana. Umetoka sana huko. Wewe ni pumbavu sana.
Let me not chokesha you too much. I'm very keen to run home to my wife right now and see, tell her what's happening. And anyway, I'm very excited, by the way. So
Thank you very much.
Asante kwa kuchunga kiti. Well done.
God bless.
Thank you. Asante sana.
Karibu nyumbani sana.
Mungu mwema. Naona diary bado haina kitu, umemaliza kila kitu.
Jamani, hivi viatu vivuliwe?
Ask my shoes, uliza kiatu, and what I went through to buy you those rings. Ask my shoes, uliza kiatu, masaibu ninayoyapitia.
Now my legs have become the of Jennifer Lopez.
Honorable members, the chair is on her feet. Order, order members. Let the speaker come. Let the speaker come.
Order. Order. Sergeant at Arms, that order must be implemented. They will be thrown out.
They are removing shirts, telling us they can us. They are showing us that the us. And we are telling them, I don't see why senators come there. Some of them are very drunk.
Mimi mwenyewe nikaumia mguu, suruali yangu ikapasuliwa, nikapigwa kwa kifua, nikapigwa kwa mgongo. Sasa tuko mashakani, tuko katika njia panda.
Clause 7 be deleted as per the order.
Mliona wapi katika taifa letu nyinyi wa Kenya, pahali wote walipo? Spika yuko kwa kiti na watumishi wa mbunge wote wamekalia kwa meza yake, anaongea akiwa chini ya watu na yeye mwenyewe huwezi kumuona yuko wapi.
Nyong'o was held hostage with his cocoon. He could not even take water or juice that was provided by the government.
And we don't need amendment in this constitution. We need full referendum. Article 257, Section 10. Tier of masses, not tier of numbers or MPs or senators. Are you understanding me? And if you are a senator, you have to know your role. To supervise national fund to the county level. To impeach the president. Only those are two roles.
Not coming back again to chair the board of county government. Who elected you to do that? Who qualified you to be there? Self-imposed. Self-imposed. And we don't need self-centered people of egocentric, of cocoon of nepotism in Kisumu. When Raila is still alive, I'm Makamu wa Rais.
Mimi ni kama namba 3 baada ya Mheshimiwa Deputy President, mimi ndo nafuata hapo nyuma yake.
Mokwongo, somebody like me is very, I'm very clever and wise than everybody in this world, except Raila is above.
Ni wakati wa kusakata rumba kikwetu hapa. Naye baba akaijulia fimbo ya babu. Na je, wajua pia wanahabari wana vituko vyao kwenye meza ya habari?
Kwa sasa wanahabari hawaruhusiwi kupiga picha.
Oh, hapo sikuwa najua.
Halo?
Twende.
Hiyo sauti iko, volume iko sawa hivyo? Wachane.
Ni vituko na vimbwanga vya mwaka 2014. Leila Mohamed, QTV, Nairobi.